Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba kituo kinachofuata ni kule Dodoma. Hapo nazungumzia Young African, mabingwa wa kihistoria, wakiweza kwenda kukamilisha kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakishika nafasi ya pili. Unafahamu ubora wa Young African umezidi kuwa wa moto sasa hivi, ikiwa tu Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea mwishoni. Umefahamu kwamba wachezaji ni kama wameweza kuzaliwa upya. Unafahamu shughuli ambayo iliyopita pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, shughuli iliweza kutokea pale kuweza kumwaga Haruna Niyonzima na wakaweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa bao 2-0 kutoka kwa EF, wakiweza kuwashusha daraja kabisa, kuwagongelea misumari ili wazidi kudidimia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Young African mazuri mengine ni kwamba tayari wameshaweza kufuzu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa hiyo utaweza kushuhudia makubwa wakiweza kwenda kumenyana na vilabu vikubwa kama Al Ahly, Mamelodi na Kaizer Chiefs na wengine kibao. Kwa hiyo ubora wa Young African unazidi kuwashitua hata hao wapinzani wakubwa, kwa sababu sasa hivi wameanza kunyemelea wachezaji kutoka Young African. Sasa mimi nimeweza kusogezea kikosi cha Young African kinachoanza leo hii mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kama mchezo unaofuata ni kombe la FA hatua ya fainali. Kwa hiyo lazima leo mwalimu aweze kuanzisha kikosi ambacho kitakachoenda kuwapa salamu wale jamaa. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, kwa sababu anaamini kwamba alivyoweza kuwafunga pale kwa Mkapa ni kwamba inawezekana kuweza kuwafunga hata kule mkoani Kigoma kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA. Sasa mimi nimekusogezea hichi kikosi uweze kukitizama kinachoanza leo hii dhidi ya Dodoma Jiji, ambaye pia naye yuko vizuri, hayuko kinyonge kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anashika nafasi za juu. Kwa hiyo tegemea makubwa kwenye mchezo huu. Huku golini mwalimu Nabi ameweza kumwanzisha Faruku Shikaro. Unafahamu ubora wa Faruku Shikaro baada ya Metacha Mnata kuweza kuzingua na kuhisi kwamba hakuna vijana wengine wazuri ndani ya kikosi cha Young African, lakini mambo yamezidi kugeuka kwa Metacha baada ya Faruku Shikaro kuweza kuonesha ubora mkubwa sana kwenye michezo hii ambayo anatokea sasa hivi. Uliweza kushuhudia kwenye dabi ya Kariakoo namna tu ambavyo walikuwa wakiweza kufanya save za maana ambazo angeweza kuwapatia wapinzani mabao, lakini yeye akaweza kuzichomoa na kuweza kutengeneza CV nzuri kwa kocha Nabi, na leo ameweza kumuanzisha. Huku beki namba 2 amesimama Shomari Kibwana. Unafahamu ubora wa Shomari Kibwana, moja kati ya beki mahiri kabisa ambazo sasa hivi zinawindwa na vilabu vingine kutoka nje ya bara, nje ya ndani ya Tanzania, nje na ndani ya Tanzania, wamekuwa wakiweza kuulizia ubora wa Shomari Kibwana, vipi anaweza kutimkia kwenye timu nyingine. Sasa leo mwalimu ameweza kumuanzisha. Huku beki namba 3 amesimama Adeyum. Unafahamu ubora wa Adeyum. Mchezo uliopita aliweza kuonesha Ubora mkubwa sana Adeyum, na ndio maana leo mwalimu ameweza tena kumpa nafasi ya kuweza kuangalia kile ambacho anachokihitaji kukipata kwa Adeyum, anaweza kukipata leo kwa Dodoma Jiji. Huku namba 4 amesimama Dickson Job, mmoja kati ya mabeki mahiri kabisa ambao aliweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo msimu huu, na ndio maana sasa hivi amezidi kuongeza makali, na ndio maana kocha Nabi amezidi kuweza kumpa nafasi ya kuweza kuangalia ubora wake uko vipi, anastahili kuendelea kubaki kwenye kikosi cha kwanza ama inakuwa vipi, ubora wake unazidi kuonekana. Huku namba 5 amesimama hapa nazungumzia kapteni mwenyewe Bakari Nondo Mwamnyeto. Unafahamu ubora wake, sasa hivi amekuwa ni moja kati ya mabeki wa kuaminiwa kabisa ndani ya kikosi cha Young African kupitia kocha Nabi ameweza kumpa heshima hiyo baada ya kuweza kuonesha ubora wake katika michezo kadhaa. Unafahamu sasa hivi anapiga mpaka magoli ya Eda. Kwa hiyo leo Dodoma Jiji wakae kwa umakini kabisa, wasitegemee kuweza kufungwa na safu ya mbele ya ushambuliaji, wajue kwamba na Bakari Mwamnyeto leo yupo. Huku namba 6 amesimama Zawadi Mauya, unafahamu mfungaji wa bao pekee kabisa kwenye dabi ya Kariakoo. Leo mwalimu Nabi amesema kwamba kawaonyeshe Dodoma Jiji ni vipi ulivyoweza kuwafunga watani, kwa sababu watani wanaamini kama bado hawaamini kwenye uwezo wako, na wanasema kwamba alikuwa ni goli la Ndondokela, lakini waoneshe Dodoma Jiji shughuli inakuwa vipi. Leo ameweza kumwanzisha. Huku namba 7 amesimama Tuisila Kisinda, mmoja kati ya wachezaji ambao vilabu vingine vikubwa sasa hivi wameanza kuchungulia mikataba yake, na Young African wamesema kwamba wao hawamuuzi Kisinda. Kisinda bado yupo sana, kwa hiyo tegemea kuweza kumuona kwenye mchezo huu wa leo. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha zile mbio leo anaenda kuwakimbiza beki wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo shughuli watakwenda kuipata leo pale kwenye uwanja wa Dodoma. Kwa hiyo leo yupo, kwa hiyo waambie kabisa Dodoma Jiji shughuli wataenda kuipata. Huku namba 8 amesimama Mukoko Tunombe. Unafahamu mwalimu ameanza kufanya maboresho ya namba ya kuweza kuwasogeza na kuweza kuwaona kuna vijana ambao kwenye namba walizopo wanaweza kufanya makubwa wakienda kwenye namba zingine, na ndio maana leo kaweza kumwanzisha Mukoko namba 8. Huku namba 9 amesimama Nchimbi. Unafahamu pia na ubora wake mwalimu anauona. Huku namba 10 amesimama Faisal Mtoto, moja kati ya vijana ambao sasa hivi wamekuwa washikiki kabisa, yani wako moto kweli kweli, kama jina lake linavyodai kwamba Faisal Mtoto ni mtoto hatari kweli kweli. Huku namba 11 amesimama Yacouba Songne, moja kati ya washambuliaji sasa hivi tegemeo kabisa ndani ya kikosi cha Young African. Wao wanapenda kumuita Drogba wa Yanga kwa sababu tu ya zile lasta zake na namna tu ambavyo amekuwa ni moja kati ya wafungaji ambao wanaforce sana. Umeweza kuona kwenye mchezo hata pia wa dabi ya Kariakoo alivyokuwa akiweza kuwasumbua kina Joash Onyango, wakina Pascal Seji, wao walikuwa wakiweza kuhangaika kuweza kumkaba Yakuba. Kwa hiyo leo yupo mwalimu ameweza kumwanzisha. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.